Habari, karibu tena kwenye chaneli yetu, na kama ndo mara yako ya kwanza, tafadhali usiache kusubscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu, lakini vile vile kubonyeza kikengele ili uwe unapata taarifa kila tunapoposti video mpya. Na leo tunaenda kupika pishi la donuts. Hizi ni donuts laini sana, tamu sana, hazihitaji siagi, hazihitaji mayai, hazihitaji maziwa. Mahitaji yake ni marahisi kwa kila familia. Ungana nasi mwanzo mpaka mwisho. Utahitaji maji ya vuguvugu, haya ni mils 250, lakini utahitaji sukari vijiko 2 vya chakula pamoja na hamira vijiko 2.5 vya chai. Utavitia vyote katika bakuli lako, kisha utaanza kuvichanganya. Utachanganya mpaka uhakikishe sukari na hamira vimechanganyika vizuri. Utaongeza mafuta ya kupikia mils 60, kisha utaendelea kuchanganya. Mils 60 hizi ni sawa na vijiko 4 mpaka 5 vya chakula. Utaendelea kuchanganya mpaka mchanganyiko wako uchanganyike vizuri kabisa. Kisha utachukua unga. Hapo utahitaji unga wa ngano, na unga wa ngano utahitaji vikombe 2 na robo tatu. Yaani kile kikombe cha tatu hakijai, kitapungua kidogo. Kwa hiyo ni vikombe 2 na robo tatu. Kwa mizani ni sawasawa na grams 350. Utaviweka kwenye chekecheo lako, utachekecha unga wako kwenye ule mchanganyiko wa maji, kisha utaongeza chumvi nusu kijiko cha chai. Utachanganya mchanganyiko wako vizuri. Kama una mkono, hapa nimependa kutumia uma, lakini unaweza kutumia mkono, ukatumia chochote. Na kama ukiona unga wako ni mteke sana, unaweza kuongeza hata vijiko 2 vya unga mkavu, unga wa ngano huu. Kwa hiyo kama ni mteke utaongeza kutokana na uhitaji. Utaendelea kuchanganya. Donuts hizi ni rahisi, hazihitaji kukanda. Kwa hiyo kwa yule mtu ambaye anapata uvivu wa kukanda au ana changamoto ya kukandaji, basi donut hizi ni rahisi sana kwake. Kisha utaongeza mafuta vijiko 2 vya chakula ili kuhakikisha unga wako unakuwa laini kabisa vizuri na usiweze kushikashika katika chombo chako. Na kama umekwisha kusubscribe, tafadhali usisahau kubonyeza kikengele ili kupata taarifa kila tunapoposti video mpya. Ukiangalia unga wako umelainika vizuri, umekandika vizuri, umekuwa laini. Kisha utaufunika mpaka uumuke mara mbili yake, au utauacha sehemu ya joto kwa dakika 60. Uhakikishe umeumuka vizuri kabisa. Ukisha utoa utaona unga wako umevimba mara mbili, kisha utatoa gesi. Utatoa ile hewa ambayo ilikuwa imejikusanya wakati wa kuumuka. Utaweka katika kibao chako na kisha utaanza kuukata katika vidonge ambavyo vinahitajika. Unaweza ukatusaidia kukuza chaneli yetu, ndugu mtazamaji, kwa kusubscribe. Ukisubscribe inatusaidia sana kwa chaneli yetu kukua, lakini vile vile inatutia moyo. Vile vile kwa kushare video zetu na ndugu jamaa na marafiki, na kwa kulike video hii na video zetu nyingine. Lakini vile vile usisahau kutuachia comment yako kwenye sehemu ya comment, au kama unaona uvivu kuchapa basi ukatuwekea ka emoji kanatutia moyo. Lakini zaidi ya kutia moyo inasaidia chaneli hii kukua, yani inatusaidia sana chaneli yetu kukua. Kisha utagawanya katika sehemu 12 zinazolingana. Kwa hiyo utakata katika vidonge 12. Jitahidi vidonge vyako vilingane. Kisha utaanza kusokota katika viduara. Kwa hiyo jumla utakuwa na viduara vidogo vidogo 12. Utasokota mpaka uone kiduara chako kimekaa katika kidonge kizuri cha mviringo. Na utafanya hivyo kwa viduara vyote 12 mpaka uone vimekaa vizuri kabisa. Na unaona unafanya kwa njia nyepesi, ni nyepesi sana. Kisha utaanza kutengeneza katika shape ile ya dua, katika shape ile ya donut kwa kutumia mkono wako. Kwa hiyo utatumia kiganja au hata vidole vyako vya mkono, utaflatten, kisha utachukua kifaa chako chochote cha duara na kukata sehemu ile ya katikati.
Kwa hiyo hapa kama hauna donutcutter, utatumia kifaa chochote cha duara kidogo ulichonacho nyumbani ili kutengeneza hilo duara la hapo katikati. Unaweza ukatumia mfuniko wa chupa, unaweza ukatumia chupa hizi za maji ya kununua, ukakata hiyo sehemu ya katikati. Na kama bado hujatufuata katika page zetu za Facebook na Instagram, unaweza ukatupata kwa jina la BelsFarmkitchen. Kwa hiyo utafanya hivyo kwa vidonge vyote vilivyobakia, jumla vinakuwa vidonge 12 mpaka 13. Kisha utafunika na kuacha upumue kwa dakika 20. Baada ya hapo utaweka mafuta yako jikoni yapate moto, lakini hakikisha mafuta yako hapo utaweka katika moto wa saizi ya kati. Moto wako usiwe mkali sana wala usiwe mdogo sana. Ukiwa mkali sana donut hazitaiva ila zitaungua, lakini vile vile ukiwa mdogo sana donut zako zitanyonya mafuta, na hilo sio lengo letu. Kwa hiyo hakikisha moto wako unakuwa katika ile saizi ya kati, moto wa saizi ya kati. Na utakuwa unazigeuza geuza donut zako mara kwa mara ili kuhakikisha haziungui sehemu yoyote ile. Na hapa nimetumia frying pan, ila sio lazima kutumia frying pan. Unaweza kutumia kikaangio chako chochote ulichonacho, au unaweza kutumia sufuria ukaweka mafuta yako yakapata moto kisha ukaendelea. Utahakikisha utapika donati zako mpaka uone zimetengeneza rangi nzuri ya brown, kisha utazitegua. Usiziache sana zisije zikaungua. Ukishazitoa utaandaa sukari yako. Hii sukari sio ile sukari ya unga, ni sukari hii ya kawaida. Kama una sukari ile nyeupe sawa, kama hauna unaweza kutumia tu hii nyingine ya rangi ya brown ulionayo. Utachukua donati zako na kuzichovya kule katika sukari. Utazungusha kwenye sukari ile ya chenga chenga mpaka uhakikishe donati yako yote imekuwa zile chenga chenga. Hii sio sukari ya unga, hii ni ile yenye chenga chenga. Baada ya hapo utaangalia donati zako zinakuwa zina muonekano mzuri, sukari ile iko kwa kila sehemu. Lakini kama wewe sio mpenzi wa sukari, si lazima sana, si lazima kufanya hivyo, unaweza ukazila tu kama zilivyo. Ukiangalia donati zako zimeiva, zina muonekano mzuri, ndani zimelainika. Pishi hili ni rahisi sana, yaani ni rahisi kwa kila mtu, yaani kila mtu, kila mmoja ndani ya familia anaweza kafanya. Mahitaji yake ni marahisi sana, yanapatikana kwenye kila nyumba. Kwa hiyo ni kitu ambacho kila mtu anaweza akakijaribu. Tafadhali tu usije ukaacha kusubscribe, ni muhimu sana. Lakini vile vile kulike video hii na video zetu nyingine, kushare na ndugu jamaa na marafiki. Lakini usisahau kutuachia comment yako au ki-emoji kwenye sehemu ya comment. Ni donut tamu sana, unaona zimechambuka vizuri ndani, hazijanyonya mafuta. Ni tamu tamu sana, ni pishi rahisi sana. Kwa hiyo nakushauri tu, tafadhali usiache kujaribu. Yaani jaribu, hautajutia. Na kama bado hujaangalia video yetu nyingine ya jinsi ya kupika maandazi ya ua rose, ni maandazi matamu sana ambayo yako katika shape ya ua rose. Maua rose ni maua common, nadhani kila mtu anayajua. Ukiangalia maandazi yako yako katika ua la rose. Ni maandazi ya kawaida lakini mkunjo ni wa ua rose. Ni matamu, mepesi sana kuyatengeneza na kila mtu ana uwezo wa kuyatengeneza. Kwa hiyo tafadhali kama hujaangalia video hii usiache kuiangalia, iko upande wako, unaweza kaangalia kwa kubonyeza video inavyoonekana kwa upande wa chini ya kushoto. Lakini vile vile kama hujasubscribe unaweza kusubscribe kwa kubonyeza icon upande wa juu wa kushoto.